Mwisho, kama sisi tutafungua mlango ya dharura, kila mtu atafanya ambaye kitu ambaye Mola amekataza kwa njia eti ya dharura.
Mm. Ya dharura.
Lazima tujue dharura ina kipimo gani.
Mm.
Ulama wana msingi ya kiusuli, wanasema ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Dharura inakupelekea wewe kitu kwako ni marfuq utatumia kwa dharura.
Mhm.
Ilikuwa kwako ni marfuq, lakini kwa dharura ruhusa kutumia.
Mm. Mhm.
Lakini kwa kaida nyingine ulama wanasema ad-darurat tuqaddaru biqadariha, dharura tutapima kwa dharura nyingine inafanana naye, sio kila kitu dharura.
Ndio.
Sasa hakuna dharura Muislamu aende kukopa eti riba, kuna dharura,
Mm. Mhm.
kuna dharura.
Mm.
Mtu anaweza kukopa kwa mtu ambaye bila riba,
Ndio.
na watu wanatakiwa wakopeshane bila riba.
Ya riba, naam.
Si riba manake unatangaza vita, unapiga vita, unapiga vita Mungu, ni hatari sana. Sasa hii ni dhambi kubwa. Hakuna dharura yote isipokuwa dharura mtu hela kula hana, atakufa njaa, na hakuna mtu anamsaidia, na hakuna njia yoyote kupata riski.
Mm. Risk, naam.
Yani kila mlango wake ni off.
Mm.
Kusimama msikiti hata kumsaidia watu hamsaidii, yani hakuna, ya atakufa, yuko katika hatari. Sio mtu ana nyumba, ana chakula kula, chakula yake ya kawaida naye, ila anatafuta mustakbal, anatafuta rasilimali, mambo mengine.
Mm.
Hii sio dharura.
Ndio.
Bila shekhe, katika hii tuwezi kusema mtu anaweza kukopa kwa benki kwa hela kidogo ile apate riziki, lakini dharura hii hamna.
Ndio.
Sasa watu hawaogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, asikimbilie riba. Riba ni dhambi, na mtu yote Muislamu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia mtihani, ameingia mlango ya riba, afanye haraka atoke katika riba, yani auze kitu yote anaye, amaliza naye.
Mm.
Riba manake shemrisho, unakopa kwa mtu 100,000, baada ya miaka 2 unalipa milioni 2.
Mm. Mm.
Yani kila mara inapanda, yani unaumia wewe. Usifurahie wewe unachukua ile hela nyingi unafanya hivi, usifurahie. Hii ni watakuumiza baadaye.
Mm.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Sasa na hii dhambi maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Sasa mimi sioni dharura yoyote nitamwambia Muislamu eti afanye achukue riba.
Mm.
Na wengine wanasema basi na mimi na mawazo fulani, mambo mingi sana, mambo family si nini, headache si nini, lakini mimi naona kama ni napiga pombe hii mwanzo kidogo inatoka dharura. Sasa tutafungua njia ya haramu.
Mm.
Hakuna hasa haramu katika Uislamu.
Naam.
Hapana, hakuna njia Muislamu tutamwambia kwa dharura achukue riba. Riziki Allah amepanga, na kama wewe mcha Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki, nao atakupa mtihani, anaangalia imani yako.
Sawa.
Kama umekaa madhubuti utakufanya ambaye kitu kinyume ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baadaye Mungu atakufungulia nani mlango wa riziki ambayo halali kabisa. Naam.